Sababu tano za kipuuzi zinazopelekea ndoa nyingi kutodumu kwa kizazi chetu. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu tano ambazo ni za kipuuzi ambazo huwa zinapelekea ndoa nyingi kwa kizazi chetu kutoweza kudumu, na ni sababu ambazo kwa kawaida zinaweza kuepukika, lakini asilimia kubwa ya wanaume au wanawake huwa wanashindwa kuweza kuepuka hizi sababu za kipuuzi, hali ambayo wanapelekea ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Sababu ya kwanza ni wanawake kuendekeza tamaduni ambazo sio za Kiafrika. Yaani yupo kwenye ndoa lakini anaendekeza tamaduni ambazo sio za Kiafrika. Mfano, mwanamke anavaa nguo za utupu. Yaani yupo kwenye ndoa lakini anavaa nguo za utupu. Anapenda kwenda kwenye club. Anapenda kwenda katika kumbi za starehe. Hii pia ni mojawapo ya sababu ya kipuuzi ambayo huwa inapelekea ndoa nyingi za kizazi chetu kuweza kuvunjika, kwamba wanawake wanapenda kuishi katika tamaduni ambazo sio za Kiafrika kama wapo yani ikiwa wapo kwenye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni sababu mojawapo ya kipuuzi ambayo inapelekea ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Na pia sababu ya pili, wanaume kuendekeza tabia ambazo yani wanaume kuendekeza tamaduni ambazo sio za Kiafrika. Mfano unakuta mwanaume yupo kwenye ndoa kwa sababu anapenda mpira arudi mapema nyumbani, au kwa sababu ni mtu ambaye anaamini marafiki zake ambao wanapenda sana luxury, yani maisha ya bata bata, yeye anaamini kwamba akifunga ndoa anachukua ni jambo la kawaida, anaendelea na marafiki zake wa aina hiyo. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo au ni mojawapo ya sababu mojawapo ya kipuuzi ambayo inapelekea ndoa nyingi za kizazi chetu kutoweza kudumu. Na pia sababu ya tatu, kushindwa kutofautisha matendo ya kwenye mahusiano na kwenye ndoa. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni la kipuuzi, lakini ndio sababu mojawapo ambayo inapelekea ndoa nyingi za kizazi chetu kutodumu. Yaani mtu anashika tabia ambazo alikuwa anazifanya kwenye mahusiano anaziweka kwenye ndoa, ilhali ni vitu ambavyo havihusiani kabisa kwenye mahusiano na kwenye ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo ni ya kipuuzi kabisa. Na pia sababu nyingine ya kipuuzi ambayo inapelekea ndoa nyingi kutoweza kutodumu kwa muda mrefu kwa kizazi chetu ni kwamba mwanamke au wanawake kuendeleza tabia ya umalaya kwenye ndoa, akiamini kwenye mahusiano, yani akiamini kwamba mahusiano kama alikuwa anayafanya basi kwenye ndoa anaweza kuendelea kufanya. Hii pia ni mojawapo ni tabia mojawapo ya kipuuzi ambayo imepelekea ndoa nyingi za sasa hivi kutoweza kudumu. Yaani mwanamke ikiwa alikuwa kwenye mahusiano alikuwa anafanya umalaya, basi anaamini kwamba hata akiingia kwenye ndoa anaweza akafanya umalaya. Hii ni mojawapo ya ndoa nyingi au ni mojawapo ya sababu ya kipuuzi ambayo imepelekea ndoa nyingi za kizazi chetu kutoweza kudumu. Na pia sababu nyingine, wanaume kuendeleza au kuendekeza tabia ya umalaya kwenye ndoa ikiwa kwenye mahusiano alikuwa anafanya umalaya. Yaani mwanaume unakuta kisa alikuwa kwenye mahusiano anafanya umalaya, basi anaamini kwamba hata akiingia kwenye ndoa ataendelea kufanya umalaya. Hii pia ni mojawapo ya sababu mojawapo ya kipuuzi ambayo inapelekea kizazi chetu ndoa zisiweze kudumu. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha ama kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kama uko nje Tanzania, anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.